Mlimcheka Rais Ruto akitoa sadaka, ukasema anaonga watu na sadaka, na sadaka ikamuweka uongozini. Saa hii anatoa sadaka, mnamfukuza na sadaka. Unajua mimi nahubiri injili, mimi sipigi siasa. Najua mnanichukia. Sawa. Unamuunga mkono. Kumbe uko upande wake. Mimi siko upande wako, mimi niko upande wa Mungu. Hautapiga makofi, nitapiga mwenyewe. Utanitumania Gen Z, hata mimi niko na Gen Z kwa nyumba. Kama nikusalimiwa na Gen Z, si wangu wataanza kunisalimia mimi mwenyewe. As long as that president is giving sacrifice on the altar, jiandaeni tu. I preach the gospel. I don't preach politics. I'm telling you the truth. I say it before it happens. Si nimeisema 2025. As long as he still goes to the altar, prepare yourself. Mbona mnamchukia huyu dada akipiga makofi? Si wewe upigie mwenzako makofi huko. I preach the gospel. I'm not a politician. As long as that president is still going to the altar na akatoa sadaka, kura utapiga, lakini Mungu ndiye anaweka mtu uongozini. Najua mnatamani kunipiga mawe, lakini nawaambia ukweli. I'm talking about altar power. Unajua two what? Mlipiganga kura wakati gani ule? Ni 2017, 2022, si ndio? 2024 mwezi 22 mwezi wa 4 mwezi wa 5 niliwaambia kutakuwa hivi, si ndio? Kukawa, si ndio? Saa hizi ninawaambia, as long as President Ruto goes to the altar, don't waste time. Is he your president? Yes, he is your president. Hata wewe umtaki. Will you vote for him? Nani anakwambia uniulize mambo ya vote? Are you happy? Why do you want to know whether I'm happy or I'm sad? Mimi nimekuuliza. Yeyote aendaye madhabahuni atakuongoza hata kama hutaki. Piga makofi hata kama umekasirika. Hiyo ndio maana unaona watu wanasema Pastor Ezekiel ni devil, ni devil, na bado niko tu. Si wanasema mingi ni devil. Haijanifanya mimi kuwa devil. Na kunitukana kwako haijanifanya mimi kuwa mchafu. Hata wale unawaambia Ezekiel ni devil, oh, hata hao washirika wako ni washirika wangu tu. Hata hao ambao umeketi nao kwa hiyo kanisa ukimwambia Ezekiel is a devil worshipper, I have confirmed from the Lord. Hao nenda kwa M-Pesa zao wanatoanga sadaka New Life. Nenda kwa M-Pesa zao. I have no room to lie to you. I'm telling you the truth. Wanakudanganya sababu wanajua uelewi. Na unajua kwa nini wanakujanga ibada yako? Wanajua wako 50 na unawajua kila mmoja. Akikosa kuja utasema, did you go to that devil? So wako na wewe na wanatoa sadaka kwingine, kwa nyumba yao ni TV ya yule Pastor Ezekiel. Siku moja pastor mwingine alikuwa ananihubiri mahali na hajui dadake mamangu ni mshirika. Akaanza kusema wengine wanaendanga huko karibu wiki mbili, wanakaa Huko wamekamp huko, wamefanywa wajinga. Alafu stima ikapotea kwa ibada yake. Wale wako nyuma wakasema, tumekuja hapa utuhubirie, wewe unahubiri Ezekiel. Ongea huko peke yako. Na anaendelea na mtu wengine wanaongelesha huyo, wacha apige kelele huko peke yake. Badala ya kutuambia yeye anahubiri mwenzake. Zungumuza huko. Wewe hujui huko kwa hiyo kanisa yako 90% ni washirika wangu. Ndio maana sadaka yao haifanani na tithe yao. Tithe yao wanatoa kwingine kwa Ezekiel, wanakuletea ile ambayo imebakia. Listen, nisikilize. Yeyote aendaye madhabahuni atakuongoza hata ukikataa. Mungu akamwambia Yakobo, Yakobo, Labani amekufanyia ukora mara ngapi? Mara 10, lakini nitakurudishia mali yako yote. Tikisa mtu muulize, madhabahu yako ni gani na unatoanga wapi? Wakenya, ngojeni niwaambie, saa hii ni saa ngapi? Saa 9 kamili. I'm telling you the truth. As long as President Dr. William Ruto gives sacrifice and offering on God's altar, 2027 December utakutana naye kwa kiti cha ufalme. Wewe kama wenzake waliweka evidence lori nzima ikaenda kotini na hakuna kitu kilipatikana cha kweli, ukana hakika vitu vyote vilikuwa vya uongo. Mungu ni Mungu. Rais Trump is a born again person. Opinion poll zote za USA zilikuwa zinasema yeye ndiye anafuata namba ngapi? Wakati wa kuhesabu kura alikuwa namba ngapi? Wewe acha pere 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 pere. This is not politics. This is spiritual truth. You shall know the truth and the truth shall set you. Mami, nimekusaidia. Si lazima iwe ya New Life. Look for a good altar. Look for a good altar. Na huyo pastor asiwe pastor wa kukubembeleza na sadaka yako. Awe pastor ambao pia akona uwezo wa kufukuza na hiyo sadaka. Hiyo madhabahu ni nzuri. Yule pastor ambao anakuambia, mwanangu, Mungu akubariki, wewe ndio moyo wangu, huyo ni mkora. Usipotoa pia atakwambia out ni wapi. Na ukipata baba wa kiroho wa kukuambia ukweli, tulia, utafanikiwa. Watu wa home, asifiwe Yesu. Watu wa home, si tuko hapa meza ya Bwana. Nairobi, hasira ni ya nini? Nani alikuwa anataka kuniongelesha? Nini? Wewe zako ni ndoto mbaya. Umeolewa kwa ndoto, iishe na uolewe kwa heshima. Wewe si ni mtoto wangu, unataka nikuombee nini? No, mtoto. Listen to me. Wanangu ninawapa different treatment. Mwana wa nyumba aambiwi tafadhali njoo, umetoka wapi? Keti hapa. Chukua hii chai, kunywa. Nenda ununue mkate. Mwana wa nyumba anaambiwa umetoka wapi sasa hivi? Nendeni mkapike mkule, sababu wanapika kitu cha maana na Sehemu ya mali ya baba ni urithi wake. You don't need to tell me your problems. You need to learn my lifestyle. Mtoto wa jirani hajui my lifestyle. Hajui naombea wapi. Lakini wewe unajua. So learn from your parents. Wewe uko na uwezo wa kuenda pale kwa shamba na kumwambia Pastor Sara, Pastor Sara, asifiwe Yesu, niingie kwa hii shamba. Unamwambia mama, wewe unaishi vipi na huyu mtu? Si tunaishi hivyo tu. Vipi? Heshima, maombi, sadaka na kumtii. Na yeye inakuwaje anakupenda? Atakwambia, hey, Pastor Ezekiel alikuwa mgumu. Nini ilimbadilisha? Ni hiyo hiyo sadaka ilibadilisha akili zake. Ushajua what to do. Now, inheritance is not a miracle. Inheritance is not an event. Inheritance is a process. So maisha yako yanabadilika watu wakiona hivi. Unaolewa wanaona hivi, unapata kazi wanaona hivi, unaacha kazi unaanzisha biashara wanaona hivi, uko na wafanyikazi watano kwa miaka miwili wanaona hivi, unajenga nyumba haifanani na mshahara wako wanaona hivi, wanakuita devil worshiper na unasonga mbele. Lakini miracles ni ya kila mmoja. Umeelewa? Angalia mpango wa mwanamke ambaye hajui hata wokovu. Ananiambia basi come. Mimi mwanamke mwingine alichukua bwanangu. Nikasema kwa madhabahu yangu nikatoa 50 bob. Amefukuzwa. Tena huyo mwanaume ananitaka niende na huyo mwingine namkula akili. Kwa nini? Sina mcheze akili. Na hajaokoka na anajua what to do. Do you know where your problem is? You give like mshirika. And wewe si mshirika. Mimi siwezi nikatoa kama mtendakazi, wala sitatoa kama mshirika, na hautawahi kunishinda na utoaji. Maana ukinishinda kwa utoaji, itabidi nianze kukuomba pesa. Never. Hautawahi kutoa kama mimi. Wewe ndoto zako ni mbaya, yako imeisha. Sema.
Nilipimwa nikapatikana niko na sukari.
Wewe ndoto zako ni mbaya, wewe haugui sukari. Kama unaugua sukari, si uweke pale kwa hoteli yangu tupike nao chai, wewe uende na chumvi. Unajua, there is what you know from the doctor. There is what I know from our kingdom, the kingdom of God. Don't you see, I have educated people here, and I have people who did not go to school here, and they listen to me. Inakuwaje? Kwani mimi nimewafanya wajinga? No. Wewe si mgonjwa wa kisukari kabisa. Wewe zako nini? Ni ndoto mbaya. Wewe unaambia si ndoto mbaya. Okay. Wacha upone kisukari uendelee na hizo shida zako. Because you know better than I know. I give you what you ask for, but I wish you could allow me to give you what you deserve. Ni Isaka aliyembariki Yakobo. Yakobo hakumwambia wewe usinipe umande wa mbinguni na milima yenye baraka. Wewe wacha nikubariki. Si umesikia vile nimemuongelesha huyu? Sababu hata ukipewa ndoa, naweza nikakuombea ukapata muujiza wa ndoa. Lakini sawa, utapendwa. Lakini if you don't have the inheritance of marriage success, it is only a miracle. But what about the inheritance? It means hata watoto wako, hata wajukuu, hata vitukuu. Lakini a miracle, it will disappear with the person who received the miracle. But inheritance is eternal. The star inaingia kwa watoto. Okay. Wait. I have a lot to teach you. I have a lot to teach you. Yakobo anamwambia Juda, Juda, wewe ndugu zako watakusifu, Mlango wa 49 kitabu cha Mwanzo. Juda, ndugu zako watakusifu. Fimbo ya utawala haitatoka miguuni pako hadi yule ambaye alipangiwa, na ndugu zako watakuinamia na mataifa watakutumikia. Umesikia? Hiyo ni nyota ya utawala. Then hiyo ni kitabu cha Genesis chapter number 49. The book of Numbers 22:23 inasema hivi. Balaam mchawi anasema, I see it but not now. I behold it but not near. Naiona sio sasa, naitazama lakini kwa mbali. Kwa Yakobo naona nyota. Nani aliiweka? Yakobo aliiweka kwa Juda. Numbers, mchawi anaona nyota. Then the book of Matthew chapter number 2. The Bible says when Jesus was born in Judah, Bethlehem, the wise men saw his star. Nani aliiweka? Imewekwa Genesis 49. Imeonekana Numbers 23. Imetimia Matthew chapter number 2. Then Revelation chapter number 2. Jesus says, and I will give you the morning star. Genesis, Numbers, Matthew, Revelation. Na pastor wako anasema nyota, nyota ni ya uganga. Yeye ndio mganga. So iliwekwa Genesis. Inaonekana hata na mchawi anaiona. Na wataalamu wa nyota wanaiona. Yesu alipozaliwa nyota yake ya utawala ndio ilionekana. Hakuna mtu alijua amezaliwa. Na Yesu anasema kwenye kitabu cha Ufunuo chapter number 2, and I will give you the morning star. Na Yesu anasema nyinyi ni nyota, nyinyi ni taa ya ulimwengu. So it is inheritable. You inherit it. Ukiipokea nyota ya utajiri, hata mtoto akizaliwa, blessed is the seed of your womb. Na ukibarikiwa, nenda usome Deuteronomy chapter number 28. Inasema nini? Hata kondoo wako wamebarikiwa, ng'ombe wamebarikiwa, mbuzi hata mbwa anashukuru kwamba ako kwako. Njiwa amebarikiwa, hata mahindi, hata mawele, hata mchicha, hata mende ya nyumba yako. Yes, whatever you touch. So ukifuga mende wamebarikiwa. You know, you don't know the gospel, you think it is mbuzi, kuku. Wewe nenda kwangu utapata njiwa wanacheka asubuhi. Na utapata bata pia wanatembea kwa harusi. Bata huwa wako na maringo kweli. Na utapata kulukulu. Na utapata wale geese ambao hawapendangi kuchafuka. Na kuna mbwa mwingine tuliokota huku ako na afya. Tangia aanze kuishi kwa Pastor Ezekiel ako na afya na anameremeta, anakimbia, utafikiria anafanya kitu cha maana. Hakuna. Na hakuna mtu analinda. Anasikia vizuri tangia okotwe. Si Mungu abariki kazi ya mikono yako. Really? Tuongee mama. Wewe kule. Si lazima kamera hiyo yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi hapa nimeolewa, kwenye uzao wetu mimi ni wa mwisho kuzaliwa. Tuko watano. Ila sasa kwenye ndoa yangu mimi sina amani kwa sababu mume wangu amesoma. Kipindi tunafunga harusi alikuwa amesomea ualimu, hakupata kazi. Kwenye familia yetu sisi wengine ni wanajeshi, wakasema nenda jeshini. Ameenda na kuwa amerudi.
Lakini Mungu akanipa neema, mimi biashara zangu zinaenda, nikiomba Mungu hivyo naomba apate kazi, lakini kazi akawa hapati. Kwa hiyo imefika sehemu hata ndugu zangu wanatoa dhihaka. Umeolewa lakini unateseka tu, ungekuwa umeshafanya maendeleo. Yaani bora tu ungekaa mwenyewe, na ile inamfanya nakosa amani.
Unateseka na nini?
Yaani vile ambavyo nimeolewa afu mwanaume hajapata kazi, na ndo nakaa naye, kuna muda nitafuta hela mimi nimfungulie biashara kwa sababu ameshaenda mpaka jeshini amerudi.
Na alikuwa mwanajeshi?
Hapana, yani amesomea ualimu, kakaa kaomba kazi, kila kiomba anakosa, anaomba anakosa.
Okay, ushamfungulia biashara?
Ameenda jeshini amerudi bila kazi, ndo nimemfungulia mwezi huo 12.
Ndo nakuuliza, umemfungulia biashara?
Ndio.
Anafanya?
Ndio.
Inafanya vizuri?
Inafanya vizuri, lakini anakosa confidence ya kukaa pale na kuamini kwamba anafanya biashara kwa sababu hajapata kazi. Afu ndugu zangu wanamdharau kwamba
Anataka kazi ama anataka pesa? Unajua kile
anataka apate kazi, ni ndio shida yake.
kazi ni nini? Anataka nini kwa kazi?
Aajiriwe serikalini kwa vile alivyosomea.
Amesomea nini?
Amesomea ualimu, pia ana vyeti vya JKT ambavyo anaweza kaajiriwa jeshini.
Si afanye biashara, ajenge shule, awe mwalimu. Anataka nini kwa serikali? Mimi sijasomea ualimu, angalia watoto wangu. Unajua saa zingine unaweza kulilia utumwa. Si wewe ni mwalimu na mnafanya biashara, si ndio? Si Mungu abariki kazi ya mikono yenu, mnunue shamba, mjenge mijengo, muweke shule, private school. You are your own boss. Kwa nini unataka kuenda kuanza kupigiwa kelele? Ndio utumiwe district educational officer kukukagua. Najua wewe unataka kazi, unatakia bwanako kazi. Mwambie nimempa kazi, lakini nyota ya kufanikiwa kielimu na peana kwa mwingine.
Amen.
Siwezi nikarudi nayo. Yule ambaye anataka kuwa mtumwa, wewe chukua kuwa mtumwa, lakini anayetaka nyota ya kufanikiwa. Mimi si mwalimu, angalia. I'm not a doctor. Pale kuna ambulance. Mimi si mwalimu. Hii ni shule, ile nyingine ni university. I'm not a businessman. Zinajengwa kule, kuna supermarket. Hizi zile ni hoteli, restaurant. Si ujifunze kwangu. Ajira ni utumwa. Hey! Yesu nisaidie. Nimechoka. Yaani mtu anafanya biashara anatafuta ajira. Ukiajiriwa unasikia vizuri, I'm employed. It means you are a slave. You have a supervisor who quarrels you and makes noise over your head. Come here. When did you report to work? Excuse me, boss. Excuse me what? You are fired. But when you are your own boss, who is going to fire you? Mami, wacha kukasirika. Angalia hapa, mimi ni babako wa kiroho. Nitakulazimisha na nyota hata kama hujui. Sababu mnalilia utumwa. Nimekwambia kwa miezi miwili Pastor Sarah ako na 700,000. Wewe hiyo biashara unaweka 700,000 times 20. Bring me the board tupige hiyo hesabu. Ni pesa ngapi? Si uchukue ile simu yako. Uko na hakika ukikosa hiyo hesabu. Si utoe ile simu. Calculator. 14 ya gani? 7 times 20. 14 million. Wewe ulisema gani? God bless you, man. Akuna 14 million ya Tanzania. Hata ukimwambia Pastor Sarah nenda ufanye moderation nitakulipa, hata kusikia. Anafanya huduma yake maana Mungu amempa ajira ya kwake. Si nyinyi pia mfanikiwe kwa biashara yenu. Nani atalipa bwanako 14 million? Na kuna mtu atamlipa mwalimu?
Hapana.
Hakuna. Na Pastor Sarah amefika class ngapi?
Tatu.
Na ameajiri watu 60. Analipa yeye. Unajua Si niliwaita hapa niwape nyota? Si ukubali nikupe jameni. Hata yule mtu aliyekuroga si akuache. Wewe unaona nimefanikiwa na unabishana mimi. Si ukubali nikupe hii roho ikusaidie. Haya, kama unataka kuwa mtumwa, nenda ukawe mtumwa. Ni wewe tu. Nini ndugu yangu umebeba? Lakini wewe ni mwanangu, shida ni nini? Si umpe microphone, wacha ku.
Kwa majina naitwa Isaac Kabuja, natoka Tanzania. Pastor, mimi ni box lililotoboka, yaani nimeishiwa na madeni. Pili, pia mtoto wangu anaumwa sukari huyu.
Ana nini?
Anaumwa sukari type 1.
Nini?
Sukari.
Huyu mtoto ako na kisukari.
Ana diabetic mwana.
Na wewe hauna.
Mimi sina.
Sasa ametoa wapi?
Pastor alianza akiwa na miaka 3, anatumia insulin ya asubuhi, mchana, jioni.
Hiyo ni sindano hiyo.
Yeah.
Mimi nafikiria ni kalamu ya kuandika.
No pastor, hii mashine ya kumpimia ile glucose.
Bwana. Mnatoka wapi Tanzania?
Kutoka Tanzania, mkoa wa Songwe.
Mlizaliwa mkoa gani?
Tumezaliwa mkoa wa Mbeya.
Mbeya.
Yeah.
Mtoto wako hana ugonjwa wa kisukari?
Hello pastor, sure.
Hana. I'm speaking the truth.
Anateseka.
Ngoja. Wewe angalia hapa. Hauoni hizo vitu ziko kwa macho yake?
Pastor, ndo sioni.
Huoni?
Hivi nimemchoma sindano ndo amekaa hivi, bibi analegea tu.
Hauoni mapepo?
Pastor, sioni.
Loose, I set you free. Pokea uponyaji. Hakuna diabetes kwako. In Jesus name. Nenda uishi. I know. Hawezi ona. Okay. Okay, let me tell you something. Huyu ni msichana mzuri sana. Mzuri sana. Hii nguo inaonyesha ashavamiwa. She can only live alone, not in a marriage. Huyu ndugu haishingi kwao. Anaishi kama ndege hewani. Anaishi maisha ya kile amepata anakula, twasonga mbele. Anasikianga watu huwa wanaishi. Maisha kwake inafanana kila siku. Hakuna maisha mazuri anayojua. Lakini hakuzaliwa hivyo. I will tell you the truth. Si ungoje niongee. Huyu ni mtu, lakini umaskini kwao ni namba ngapi? Umaskini ilijenga nyumba kwao. Na huyu yeye na magonjwa walielewana, waliandikishana contract. Anagonjeka siku gani? Anapata, sinaongea kweli.
Kweli.
Alafu ndoa ni zero.
Kweli.
Huyu ni ndugu mzuri. Lakini hata sipoongelesha msichana, msichana nampenda for free. Unamjua? Lakini naongea kweli. Ni mzuri sana. Hata akikuoa unaweza kumshtaki wewe na kutembea nje. Au akikuoa hata sipoongelesha msichana, msichana atamwambia hi, kwani nakusalimia na unajifanya. Wewe ndio utamwambia mara ngapi nimekuambia mwanaume waachane na wanawake. Na si mzinifu, lakini kupendwa bure. Huyu hajui amani kwa ndoa, huyu hawezi olewa, huyu hana ndoa. Huyu ni tajiri maskini. Hakuna mahali nakosea hata moja. Huyu ndugu ako na shida ya nguvu za kiume. Ni wewe tu, si mtu mwingine. Nikisema uongo unaniambia, ama unaona haya, mimi sikuwa na nguvu za kiume, Yesu amenifanya. Mnafikiria ni aibu? Kama hauna hata kama wait, tunaongea. Unajua ninakuelezea kwamba nilikuwa namwambia saa zile shetani anataka kukula pesa zako, anaweka ugonjwa ambao hujui mwanzo wala mwisho. Pesa zinaliwa tu. Unanielewa?
You deal with the disease while it is not a disease, it is an evil spirit eating your money. Kitambo ujue, saa zile hauna pesa, unaona mtoto wako, shika pesa, pa! Zinaenda. Hiyo ndio inamtesa yule ndugu. Naweza nikakwambia hata huyu mamangu ako na pete ya ndoa lakini hana ndoa. Babangu ako wapi? Babangu ako wapi?
Amekufa.
Amekufa. Lakini ako na pete ya nini? I don't lie. I will tell you the truth and you will say no. You are lying to yourself. I don't know her, but the Spirit of God knows her. So I will tell you and you will say no, because you don't want me to tell you the truth. So by you saying no does not mean that I'm lying. You are lying to yourself. Because I will tell you nothing but the truth. I don't have any interest in your life. The only interest I have ni kwamba ufanikiwe. Unajua hata ukisema hauna HIV na uko nayo na unameza dawa, si ni wewe ndio unameza dawa? Si ni wewe ndio unaugua? Huyu ambaye anakusaidia haugui. Wewe ndio unateseka. Si mimi niko na pasa sana. Niko na mliponiuliza Teddy amepata ngapi, nikaanza kuambia alipata C minus term 2. Mkaniambia pastor, we are talking about term 3, man of God, give us answers. Si mlinijibu hivyo kwa YouTube? Na nikawaambia alikuwa anisikii akapata C minus term 2. Mkaniambia pastor, understand the question. We are talking about KCSE. Hakuna kitu kigumu kama kuzaa wasomi na unajaribu kuambia wewe pia umesoma na haukumaliza college. They will show you haukumaliza college. So mtoto wangu nilimwambia Teddy, you think you are Teddy, you are not Teddy, you are Teddy Ezekiel. These people here know you and they want to know about your life. You must behave. Otherwise utajiletea aibu na utaniletea aibu. You can never be yourself. Aliniambia, you know daddy, I'm Teddy, I'm not a pastor. Nikamwambia, shut up. You are me. Genesis chapter number 49 verse number 2. Reuben, number 3. Reuben, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza.